Ngoja, unatupa wigi yangu chini.
Ungekuwa umebuy na pesa yako.
Wewe unajua hii wigi ni pesa ngapi na cost?
Ungekuwa umebuy hata hii simu ni wewe ulinunua.
Hebu nipe kwanza simu yangu. Ngoja. Ni mimi nilibuy hiyo simu.
Hii simu sikupei. Hii simu nilikutumia pesa ukabuy na pesa yangu.
Ngoja, unatupa wigi yangu, unajua bei, unajua hii wigi ni pesa ngapi?
Ati pesa ngapi? Si mimi nani alikupa
Unajua ni pesa ngapi wewe? Ah, wewe kuenda ishi. Unaniambia nini wewe?
nani alikutumia pesa hiyo wig?
Ah, ngoja, unaniambia nini wewe? Huwezi niambia kitu wewe.
Nani alikutumia pesa hiyo wig?
Kwenda huko. Hata kama ulinipea nakupiga na nitakupiga tena.
Yaani unanipiga kofi? Ndio nitapiga huyu dem.
Nitakupiga.
Usimpige bro, usimpige.
Nini unaniambia wewe?
Yaani unanishika aje?
Nipe simu yangu bro. Nataka nipe simu yangu. Unaniambia nini wewe bro? Unaniambia nini wewe?
Simu sikupei, sawa?
Nipe simu yangu, nataka simu yangu.
Usinipige.
Ngoja, nipe simu. Mimi nataka tu simu yangu.
Acha kunishika hivyo, sawa?
Mwambie nipe. Ngoja, mwambie nipe simu. Niambie unataka kuoa mwingine mbele yangu.
Unaweza unaweza mimi.
Unaniambia unataka kuoa mwingine mbele yangu.
Kwanza mimi niko juu hata hakuna bag umenunua kwa hii nyumba.
Babe, usirudie kwa sababu mpenzi, mimi sitaki. Babe, usitoe vitu zangu. Baki.
Baki hapo, baki hapo. Unataka kwa hiyo nyumba, baki.
Mimi sibaki huku. Fanya hivyo. Babe. Babe, si hivyo.
Yeah, what's up guys? Ni Raf hapa, tuko na The Raf Show. So guys, niko hapa na kijana wetu hapa, mshaona follow-ups zake na video yake yenye tulifanya mkapata. Alikuwa na manzi fulani, sijui ni Conjestina ama nini. Manzi anapigana na watu very bad. So nimemtafuta nikaamua tu nikuje tuongee naye. Nijue decision yake vile ameamua. Na kama anasumbuliwa tuweze kujua vile tutamsaidia, manake hawezi peke yake. Pale yule msichana design alikuwa anatupeleka mbio ilikuwa mbaya. So guys, thank you so much for your support. Keep subscribing manze, usiwatch bila kusubscribe. And tuko road to 20K subscribers. Bro, unajua hata jina lako hujaniambia.
Naitwa Tosh.
Tosh.
Yes. Ah, sikukwambia ile siku jina yangu.
So hukuniambia jina hiyo siku, hata mama hakuniambia jina.
Mm. Mm.
So naitwa Tosh.
Yeah.
So Tosh manze, nimeamua nikuje hapa.
Mhm.
Tuweze, nataka kujua tu vile unaendelea. Unajua last time ile vurugu ile mama alikuwa nayo, hata tungeweza kubonga mingi.
Mm.
Sasa tunataka kujua manze, ilikuwaje? Yaani your historia yako na huyo mama.
Mm.
Yeah, ilikuwaje ulipatana na huyo manzi wapi? Aje hadi ukaamua tu huyo ndo nitakuja nioe?
Kwanza tu wacha nikuambie tu shukrani bro juu enyewe kuna venye umenisaidia tu sana. Juu kama si wewe yenyewe bado ningekuwa nakaa tu na nyoka kwa nyumba.
Enyewe ungekuwa unajua.
Yes, unaona. Sasa story ya huyu dem tumetoka naye mbali. Huyu dem tulipatana, nilikwambia tulianza tumedate like 3 years. Yeah, tangu nipatane na huyu dem tukapatana naye nikamuingiza tu box poa, mimi nikaona ni dem poa, dem poa.
Dem poa.
So venye tulimeet na yeye alikuwa ashamaliza form 4 na mi naye nilikuwa na interest ya kumuoa, si ndio?
Kumuoa,
So hapo yeye alikuwa ananiambia lazima tuende tuulize wazazi wangu kwanza. Sasa mi pia ni mwanaume tu nikajikaza. Though sikuenda, tuliongea na wazazi wake kwa simu. Hata hatukuwa tunajuana na wazazi wake, hiyo siku tukajuana. Wazazi wake wakasema huwezi, wakamwambia huwezi kutana tu na mtu hivi na ati unataka kuoana. Wewe kwanza ndio umemaliza shule. Sisi kama wazazi wako hatuna kitu, unafaa usome hata wewe ndio tusaidie, si ndio? So mimi ikaenda ikaenda tukiwa na yeye tena tukapigia wazazi. Sasa ni wazazi nikaambia wazazi sasa mnataka kusomesha msichana wenyu hadi wapi? Ama mmepanga aje? Naye akasema sisi hatuna uwezo. Hata tunatafuta sponsor tumfunze na sponsor inakosekana, si ndio?
Wazazi wake wa msichana nasema hivyo.
Sasa mimi nikasema enyewe mimi nishapenda dem, dem pia ashanipenda, si ndio? Sasa mimi nikaamua tu, nikapiga hesabu yangu. Kama ni hivyo, kama niko na uwezo ingine kidogo naweza msomesha nayo, wacha hata mimi nikose yeye asome.
Yeah, so ukaamua kumsomesha.
Nikaamua nikauza vitu zangu, nikauza ng'ombe, nikauza kashamba kadogo nilikuwa nayo huko ushago kapisi.
Uliuza hadi shamba.
Niliuza hadi shamba.
Mm.
So nikaamua kumlipia fee, though si majuu anasoma hapa UG.
So ile majuu alikuwa anasema nasoma majuu, si majuu.
Ni majuu ya hapa East Africa tu hapa Uganda, si huko US hivyo, si Germany venye alikuwa anachocha sana.
Alikuwa anasema ilikuwa sasa alikuwa anasema UG ndio majuu. Mm.
Sasa mi niliamua tu kwanza, nilianza tu na ng'ombe, si umejua nikauza ng'ombe, akaya. Umejua shule pia akiendelea kusoma pesa inahitajika bado.
Mm.
Kaendelea tena kauza ng'ombe ingine, dem anasoma.
Mm.
Ikabidi sasa ng'ombe imebaki, labda imebaki na ng'ombe kama moja hivi sasa. Nikasema hii wacha sasa ili ningoje boma.
Mm. Mm.
Kapiga hesabu, kitu next kauza shamba.
So next ukaamua tuuze shamba. Mm.
Sasa ndio huyo dem anasoma anasoma. So hii alirudi. Hivyo ndio tulikutana, sasa nikwambie hivyo ndio tulikutana, kumeenda.
Hivyo
So wazazi wake walikuwa wamejua, enyewe kuna kijana anasomesha msichana wetu atamuoa.
utamuoa. Mm.
So mi sijawahi kuwa nafikiria huyu dem anaweza kuwa ananifanyia kitu mbaya yenye sijui.
Mm.
Juu hapo tu before aende shule tumekuwa poa, tumekuwa tunapendana tu vizuri.
Mm.
So sijui huku kuenda shule ndiye akapatana na marafiki wa kumchocha, kumpea pressure, hai achana na huyo, tafuta mwingine.
Mm.
So nadhani ni hiyo ndio kenye ilifanyika.
Sasa vile okay, before aende shule, wakati alikuwa anaenda shule naye alikuwa tu ako sawa.
Alikuwa tu ako sawa.
Akifunga shule alikuwa anakuja kwako ama alikuwa anaenda kwao?
Alikuwa anakuja kwangu tu akitoka shule anakuja kwangu.
Haukuwa unaona kitu suspicious kwa huyo manzi?
Okay, kumbuka nilikuambia sipendi kuangalia simu yake juu pia ukishika simu ataona mara sijui anakuambia uko na insecurities, mara humtrust.
Mm.
Sasa mi pia nikajifanya mtu mkubwa nikasema wacha niachane hizo story ya kuangalia simu ya my partner.
Mm.
Yeah.
Na sasa bro, hiyo last time tulikuwa hapa, ndio hivyo tumeshajua vile ulipatana na huyo msichana hadi ukauza shamba, ukauza ng'ombe. Okay, hapo kwa shamba hukutuambia last time ulituambia mambo na ng'ombe.
Sikuambia juu vitu zimenuma sana ni hizo mifugo.
Mm.
Mifugo zangu nimeuza ba.
Mm. Sasa kama hadi umeuza ng'ombe na mtu akufanyia hivi manzi, siwezi amini. So last time tulikuwa naye hapa hivi, ukijaribu kumwambia achukue nguo zake aende zake, si ndio? So wewe after wewe kumtoa ndio tuling'ang'ana akakufuata huko chini ukamfungulia gate akatoka nje. Nini ili happen after hapo? Alirudi ama nini ili happen? Ama maybe bado anakusumbua kwa simu ama maybe ashakujia nguo zake.
Okay, kitu iko, mi nilimtoa na nikamwambia aende.
Mm.
Si alisema ako na jamaa wake huko ako na pesa huko Lavington.
Mm.
Nikamwambia wewe enda kwa huyo jamaa. Lakini sasa hata kitu nimekuja gundua huyu jamaa hata ni jamaa hivi hivi hata heri mimi tu juu. Labda ni jamaa tu pia alikuwa analipiwa skuli na wazazi huko hana hata kitu.
Mm.
Sasa mimi nilimtoa. So kitu inafanyika ananipigia simu. Anataka kukujia vitu zake. Kenye najua si vitu zake anakujia. Kama ile siku nilikuwa namtupia vitu aende na anakwama kwa nyumba. So sahii bado akikuja tu ati oh, ati amekuja vitu zake, bado ataleta tu vurugu, oh, haendi mahali, si ndio?
Mm.
Sasa mimi siwezi mkubalia akuje.
Mm.
Nimemwambia hata atume mtu akujie hizo vitu. Hatutaki kutuma, hataki kutuma mtu.
Yeye mwenyewe ndiye anataka kuja.
Ananiambia hata yeye mwenyewe anakujia vitu zake.
Eh.
Sasa hapo imekuwa ngumu lakini mimi sitakubalia, siwezi kubali arudi.
Mm. Sasa wewe umeamuaje? Akituma mtu akujie vitu utapeana?
Sasa mimi nitafanya nini na nguo za mwanamke?
Mm.
Itabidi nipeane.
Okay. Na how about wazazi? Wazazi washajua juu unajua ulikuwa ni kama hii ni kitu yenye ulikuwa usha prepare kwamba hii ni kitu yenye utaoa. Umetengeneza ni kama tuseme okay, umepata mahindi imemea pale hivyo ukaipalilia, unaekea mbolea, sasa ni wewe sasa na huyo msichana.
Amelelewa na wazazi wake, amefunzwa mpaka form 4. Wewe ukachukulia pale kwa kole, si ndio? Sasa wazazi, sijui kama wazazi washajua chenye inaendelea saizi bro, juu usha spend a lot kwa huyo msichana. Sijui kama wazazi wake ama wazazi wako washajua kwamba mmesha break up na huyo manzi.
Okay, mimi nilipiga hesabu yangu. Nikaona wazazi wake wanajua nakaa na yeye. Sasa hii nimemtoa nje. Kitu kinifanyikia mimi ndio nitaulizwa, si ndio?
Ni kweli.
So kilifanyika ilibidi niambie wazazi wake everything, nikamwambia mimi msichana huyu amenikosea, sikuambia kitu amenikosea. Nikamwambia msichana amenikosea, mimi nishamtoa, sijui ako wapi, mtafute. So wenye walinijibu pia niliona nikaa wazazi wake pia hawako hawajakea, yani wako tu hivyo hivyo tu, ameniambia ni sawa. So nikashindwa hawa walikuwa wanataka, hao pia walikuwa wanataka kukula pesa yangu nini, juu kama wenyewe walikuwa wanajua nafundisha msichana, hata wangeniambia ai pole kijana wetu nini, hawakuniambia hivyo. Ati pole kwenye ilitokea sikusikia kitu kaa hiyo. So msichana niliwaambia msichana yuko kwangu. Msichana sijui penye ako. Haya amenikosea, tukakosana akaenda. So hawakunipea
Yaani tuseme yani hao wazazi hata ile reaction yao ya kushtuka vile hakuna.
Hakuna wa kushtuka. Sasa mimi pia nikasema ni sawa, msichana ni wao, mimi nishawaambia msichana wenyu hivi na hivi, juu pia ni msichana anakaa konuma. Na hebu niambie msichana tumekaa hapa ananiambia ati tuungane na yeye ati tuchezeange ule boy, ati tukuliange ule boy mwingine. Si hata mimi siku moja anaweza kuja anigeuke.
Ah, huyo msichana si mzuri. Mwenye anakuambia tu mpige njama akoni ule boy mwingine.
Tupige njama akone ule boy ati babe tutakuwa tunamkona. Sasa huwezi enda umkone ule boy, basi bado atakuwa anafanya vitu zao hata kama ni kumkona, anarudi hapa kwangu. Hiyo mimi siwezi kubali.
Na sasa huyu manzi saizi ushajua true color yake, si ndio? Na ulicall tu wazazi wake. Na ukapata already ukapata reaction ya wazazi wake, si ndio? How about wazazi wako? So wazazi wako pia walikuwa wanajua uko na plan ya kuoa huyu msichana. Si walikuwa wanajua wazazi wako?
Okay, kitu ngumu sijaamua, nilikuwa na plan. Hapa tu ni kwenda kwa wazazi wangu, watu hukosana, huyo tulikosana tatafuta tu mwingine.
Okay, so wazazi wako hawajajua kwani?
Wazazi wangu sijawaambia, hao ni watu nitaenda tu siku moja nikae nao tupige story, niwaambie kumeenda hivi na hivi, ule dem alishaenda. Yeah, soon nitaenda, napanga kwenda soon. Juu unajua wazazi nao wako ushago huko.
Okay. So decision yako ni gani sasa saizi vile okay, umebaki free sasa? Ule mama ule manzi mwenye ako anakusumbua. Okay, hapo kitambo hakuwa anakusumbua, but saizi ndio umejua true color yake.
Hapo anisumbua, siwezi sema hapo anisumbua.
Decision yako ni gani saizi tuseme? Umeamuaje saizi?
Mimi nishaamua kukaa solo, nitapata msichana mwingine. Mungu anajua na atanipea msichana mwingine mzuri. Nimuoe, huyo naye stori zake nimekata kabisa. Siwezi kudanganya ati hiyo saa naeza enda turudi tuongee na yeye, hiyo siwezi. Nitapata dem mwingine, tuendelee na yeye.
Okay. Right. Mimi hapo hivyo sina sehemu, mimi nilishangaa kuona msichana kama huyo. Hata tungelijua, hata tungemleta, hatungekuja naye hadi hapo kwako kukuambia ati sijui umpe manguo. Juu sikuwa najua kama anaweza react vile alireact, unaona. Alafu kitu ingine tena ni manzi mwenye hakai mzuri, ni kama anajificha kwako. Kumaanisha ni kama tabia zake ni mbaya. Ukiona manzi mpaka anakuambia sijui muungane mkono ule jamaa, kumaanisha hata huko shule amecon wengi, si ndio?
Amekuwa ni wengi.
Sasa
Siku moja atakuja kuniwekelea mchele bana.
ndio nakwambia hapa hivi ukijaribu kuprogress tu kidogo tu hivi, hata umeendelea tu kidogo hivi, huyo msichana either akuue ama akuwekee mchele apotee na vitu zako.
Ahepe na kila kitu. Mimi nimesema shukrani juu wenyewe umenisaidia kaa tu tumetoka mbali lakini bado tungeendelea mbali sana ningeumia mahali bado.
Unajua tayari ushaumia.
Nishaumia lakini
Juu ushaenda loss ya mifugo zako, ushaenda loss na shamba.
hizo Mungu atanirudishia hizo. Hizo Mungu atarudisha. Hizo tuseme tu zilienda hivyo. Yeah. Mimi ni hard working, najua Mungu atanirudishia.
Okay. Tunashukuru sana manze bro kwa time yako. Unajua tuko na wasiwasi kuhusu unaendelea aje vile tulitoka hapo hivi na ule mama na ule demu na ule ile vurugu yake. Hadi nilikuwa tulishangaa, sisi wenyewe tulishangaa. Sasa unajua unaweza fanyia demu kitu mbaya. Au ndo mademu unakuta. Lakini mimi unaweza mpiga mahali pabaya ukuta amekufa.
Unasikia ukishaamua tena ndio mwenye makosa.
Wewe ndio sasa unakuwa kwa shida.
Wewe ndio unabaki kwa shida.
Lakini nilifurahia wewe uli behave like a grown up, hukushughulika na huyo manzi. Wewe haja yako ni ilikuwa atoke.
Umejua hawa mama wanaweza leta shida hivyo, wako na nguvu. Ushtukie umepiga tu moja, amefaint ama ameumia.
Amefaint, yeah.
So wewe kesi iko kwako.
Sasa kesi yote kwako.
Sasa mimi nilikuwa na sikuwa nataka kureact sana.
Lakini umefanya fresh.
Yeah.
Umefanya poa sana. So mimi nashukuru sana kwa time yako bro. Guys, umesikia vile umesema unaitwa Tosh, umesikia vile Tosh hapa amesema.
Tosh.
Na tunashukuru pia kwa decision yenye amemake, manake yule si manzi kukaa naye, yule ni con woman, eh? Con woman na okay, siwezi kaongea vibaya juu yake juu alikoga manzi wa huyu na alikoga tayari asha eh?
Ule ni nyoka bwana. Sema ule ni nyoka. Unaweza kaa tu na nyoka kwa nyumba na hujui. Usiseme usiongelee vibaya.
Eh? Alisema wewe hauna uwezo wa yaani kimapenzi.
Sina uwezo. Sasa hebu sina uwezo, mi sijui oh ako na chali ana pesa. Sasa hii namwambia enda kwa chali ako na pesa, anakaa tu mgumu hataki kuenda. Wewe unadhani hata huyo chali wake walikuwa tu wa kufanya maneno zao, hata hakuna pesa huyo chali ako nayo.
Huyo chali ni kama anasema kuna pesa, ni kama zile pesa yenye mzazi alikuwa anatuma huko shule, akaona huyu jamaa ako na doo, si ndio?
Wanakula shule. Labda hata bado anakaa kwao. Sasa huyo sahii labda hawezi enda, hawezi toka aende kwa kina boy.
Sasa si unaona. Labda by the way ni kama huyo boy bado analala ako kwao yani. Si mwenye anajitegemea.
Uvurugane na dem hadi umwambie chukua manguo zako. Na tukitoka huko alisema aje? Tukitoka penye ulitumia tu anasema oh mimi niko na chali yangu tuende unipe manguo niende sijui oh niko na fare hata. Hata hakuna fare ako nayo. Hakuna kitu alikuwa nayo, alikuwa
Na tukichunguza vizuri ni kama huyo boy, tutachunguza vizuri tujue huyo boy. Ni kama huyo boy aishi hata Lavington place alikuwa anasema. Yaani ni kama ni ile machungu juu ameshikwa, ni kama sasa ni ile machungu alikuwa nayo, unaona? Sasa kama mwizi ameshikwa lakini sasa anajaribu kujitetea. Unacheki. But siku ya mwizi ni 40 bro. At least angalau umejua ukweli kabla
Kabla nipeleke mahari ingine, before sijapeleka mahari ingine tena huko, hebu niambie ningechukua tena ng'ombe zingine sijui ngapi, mbuzi nipeleke.
resources zako zote sasa si unaona.
Kumbe napelekea sasa sijui nimwite aje bana.
Huyo achana naye. Wewe shughulika na maisha yako, deal na life yako. Saizi manzi, saizi ni kubaya, hapa nje ni kubaya. Manzi kama huyo saizi ukikaa naye anaweza kuletea magonjwa. Kuna magonjwa iko mob sana.
Bana kuna magonjwa sahii.
Unaweza angukia mtu mbaya. So guys, thank you so much for watching. Umesikia vile Tosh amesema, decision yake ni final. Ako ready kupeana nguo zake, nguo za hiyo dem hazijachukuliwa, so in case atatumana atapeana tu nguo zake, but in case of anything unatuambia tu, si ndio?
Sawa.
Tunakaa mtu tunakusaidia.
Sawa.
So guys, thank you so much. Keep subscribing. Road to 20, road, tuseme road to 50K subscribers. Mtufikishe manze, hii ndio target yetu this year. Mtufikishe na tutafurahia sana. So let's meet in the next video very soon. Tutatafuta huyo manzi ama huyo jamaa tuweze kujua vile maneno inaendelea. So kawaida udaku haidai uzembe. So keep tuned for the next episode.